Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema bado kuna wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanaendelea na ubabe wakati wa utekelezaji wa majukumu katika maeneo, ambapo amewataka viongozi hao wazingatie taratibu za kazi na waheshimu mipaka yao. Rais Samia amesema hayo leo Juni 15, 2024 Ikulu Chamwino jijini Dodoma, wakati akiwa kwenye hafla ya kupokea taarifa ya kamati ya kuunda mkakati wa utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Rais Samia amesema kuhusu matumizi mabaya ya madaraka, waraka namba 1 wa mwaka 2023 wa Katibu Mkuu Kiongozi wa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya unaoelekeza na kusisitiza uzingatiaji wa sheria na kanuni katika utekelezaji wa mamlaka yao ya ukamataji uende ukatekelezwe vyema, pamoja na wakala ule ambao umeteuliwa mwaka jana, bado kuna wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanaendeleza ubabe kule katika maeneo waliopo. Nikimnukuu makamu mwenyekiti wakati ananipa briefly, anasema wakati wa kikao chao na wakuu wa wilaya, mmoja analithubutu kusimama na kusema mimi ni mwakilishi wa rais hapa, kwa hiyo lolote lilopo huku ni la kwangu, hata nikisikia mahakama imeamua sivyo mimi nitatengua. Sasa nadhani bado hatujakaa vizuri, kwa hiyo na aidha elimu zaidi inahitajika au kuna usugu wa aina fulani ambao unahitaji kushughulikiwa. Kwa hiyo niseme kwamba waraka ule uzingatiwe na ukaufanye kazi vizuri. Lazima kila mmoja ajue taratibu za kazi na mipaka yake. Twendeni kwa mipaka yetu. Hayo ndiyo ambayo alikuwa ameyazungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan mara baada ya kuonekana kwamba kuna wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanaendelea kufanya kazi zao kwa ubabe. Kuna walio wengi pia wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza akasema sidhani labda watakuwa hawakusifii, yani wamekaa tu kama machawa. Mwingine akasema kwa watu wa Chuga wanasemaje? Mwingine akasema mmojawapo ni Makonda na Chalamila. Mwingine akasema mama unamsema Makonda tena. Mtu mwingine akasema kwamba tumpe dawa kidogo ndipo aweze kutulia na kutuliza yale mambo ambayo yanaendelea. Mwingine akasema nchi imeshindikana mpaka wateule wako, kila mtu ana mamlaka yake binafsi. Mtu mwingine akasema unaongea kama makamu wa rais na sio rais, kwa nini? Mwingine akasema mfano sahihi ni mkuu wa mkoa ule wenye mbuga anaendesha kangaroo kati. Mwingine akasema kuchukua hatua haraka kama mkuu wa mkoa wa nchi. Kwa hiyo hayo ni maoni ya watu mara baada ya kuonekana kwamba rais leo hii amezungumzia kuhusiana na wale ambao wakuu wa wilaya pamoja na wakuu wa mikoa ambao wanafanya kuongoza watu kwa kutumia ubabe. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Linatakiwa kuwa jambo la kihistoria. Waraka namba 1 wa mwaka 2023 wa Katibu Mkuu Kiongozi kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya unaoelekeza na kusisitiza uzingatiaji wa sheria na kanuni katika utekelezaji wa mamlaka yao ya ukamataji uende ukatekelezwe vyema. Pamoja na waraka ule ambao umetolewa mapema mwaka jana, bado kuna wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanaendeleza ubabe kule maeneo yaliko. Na nikimkote makamu mwenyekiti wakati ananipa briefing, anasema wakati wa kikao chao na wakuu wa wilaya, mmoja alithubutu kusimama na kusema mimi ni mwakilishi wa rais hapa, kwa hiyo lolote lililoko huku ni la kwangu, hata nikisi mahakama imeamua sivyo mimi nitatengua. Sasa nadhani bado hatujakaa vizuri. Kwa hiyo aidha elimu zaidi inahitajika au kuna usugu wa aina fulani ambao unahitaji kushughulikiwa. Kwa niseme kwamba waraka ule uzingatiwe na uende ukafanye kazi vizuri. Lazima kila mmoja kati yetu, uwe kwenye serikali kuu au serikali za mitaa, tujue taratibu za kazi zetu na mipaka yetu. Kila nafasi na mipaka yake. Kwa twendeni kwa mipaka yetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.